Amen.
Hata shetani anapiganisha, hataweza, kwa maana tunapigana ndani ya ushindi.
Ata Satana azali kobundisa, akolonga te, po ete tozali kobunda kati na elonga.
Haleluya!
Amen.
Pigia Bwana vigelegele.
Betela Nkolo maboko makasi.
Haleluya!
Amen.
Ndio wandugu wapendwa, bila kukawa jinsi tumeendelesha yale mahubiri yetu, tulipewa neema kwa wale ambao hawakukua siku 18.
Yango bandeko balingami, tokoumela te ndenge tozali kokoba malakisi na biso. Tozwaki ngolu na baoyo bazalaki te. Mokolo 18 Nzambe alobelaki biso toboya kolia mpe tolakisama.
Mungu akatuambia tufunge chakula na tufunzwe. Haleluya! Na juu ya yale akasema mfunze watoto yangu juu ya uwezo ya mafungo na maombi.
Amen. Nayebi yango, alobi bolakisa bana na ngai mpo na nguya ya kokanga mpe mabondeli.
Haleluya!
Amen.
Wandugu wapendwa, hali ambayo tunaishi leo ni hali ambayo ni tofauti.
Bandeko balingami, lolenge tozali kobika lelo ezali différent mpenza.
Hatuishi vitu yenye kuna naturel.
Tozobika eloko ezali naturel te,
Tunaishi vitu ambaye haiko sawa kabisa.
tozali kobika biloko oyo ezali malamu mpenza te.
Mbele tulikuwa na mamalaria, tulikuwa na matifoidi.
Liboso tozalaki na bamalaria, tozalaki na batyphoïde, lelo tozoyoka lisusu yango mpenza te.
Leo tusikie tena tifoidi. Leo ni malali moja na kata dunia mzima, corona.
Lelo maladi moko ezali kokata mokili mobimba, corona.
Haleluya!
Amen.
Haiko kawaida kwa mtu ambaye anayejiconnect, kwa maana dunia hii inatawaliwa na watu ya dunia.
Ezali vraiment malamu te. Epai na moto azali mokili oyo ezali kotambwisama na bato ya mokili yango.
Yaani shetani anaweza kukontrole watoto ya Mungu.
Satana azali kokoka kocontrôler bana na Nzambe.
Hata na chakula yetu tunakula iko contrôlé.
Ata na biloko tozali kolia ezali contrôlé, ndeko, mpe lolenge tozali kobika ezali contrôlé.
Pendwa, na hali ambayo tunaishi iko contrôlé, bila kujiconnect kwa Mungu, bila kujiweka pembeni ya Mungu, hauwezi kujiwezea kitu.
Tokoyeba epa na Nzambe te, kozala connecté pembeni na Nzambe, okoki kolonga eloko te.
Haleluya!
Amen.
Ndipo Mungu akasema tuambie watoto wamkaribie.
Nzambe alobaki ete toyebisa bana na ye baya pene na ye.
Haleluya!
Amen.
Katika hali ya kumkaribia ndipo naye atawafunulia, kwa maana tuko ndani ya masiku ambayo
Na lolenge ya kopusana pene na ye, ye mpe akofungola bango, po ete tozali na kati na mikolo oyo, tozali na kati ya crise.
tuko ndani ya Kristo. Kila mtu hajue kama aanzie wapi na atamalizia wapi.
Moto nyonso ayebi te abanda wapi, asukela wapi.
Kwa hali kama yale, ni Mungu tu ndiye mfunulizi, yeye ndiye anaweza funua.
Na lolenge lokola yango, Nzambe ye nde akoki kofungola.
Haleluya!
Amen.
Jana tuliweza kuongelea habari za wanafunzi ya Yesu, kwa maana tuliona ndani ya Biblia unaweza kuwa mtu wa maombi
Lobi tosololaki sango na badisciple na Yesu, po ete tomonaki na kati na Bibilia ezala okoki kozala moto na mabondeli, okimisaka mipepe, ezali malamu, ezali malamu mpenza.
na ndiyo nakimbizaka mapepo, ndiyo iko vema, lakini ukachunguza maisha yako, kuna yale ambayo imekataa kutoka ndani ya maisha yako.
Kasi soki otali bomoi na yo, ezali na oyo ezali koboya kobima na vie na yo.
Kwa yale Yesu Kristo aliambia wanafunzi wake, anasema jambo kama yale hayatoke kwa maombi tu, lakini yanatoka katika maombi na mafungo.
Mpo na yango Yesu alobelaki badisciple na ye, alobi likambo lokola wana ebimaka na mabondeli kaka te, kasi ebimaka na kati mabondeli mpe kokanga.
Haleluya! Na yale tulipata ndani ya Marko
Amen. Tozwaki na kati ya livre ya Marc 9
9 14 hadi 29.
verset 14 tina 29.
Haleluya! Ni historia ya mtu mmoja alikuwa na mtoto wake amegonjwa,
Amen. Ezalaki historia ya moto moko azalaki na mwana na ye azalaki malade, azalaki épileptique, azalaki kokweya, akwea na kati na moto ubie na kati na mai.
alikuwa epileptic, alikuwa akianguka, anaanguka ndani ya moto ama ndani ya maji. Yale mapepo ilikuwa na lazima kumwangamiza.
Mipepe wana ezalaki na posa kolimisa ye.
Ndipo wakati alipochunguzia akaangalia, anasema hii haiko tena malali ya kupata shindano, kwa maana alizunguka kwa kuku hakupata solution.
Ntango atalaki, atalaki, alobi: oyo ezali lisusu te maladi ya kozwa tonga te, po ete atambolaki bipai nyonso, azwaki eyano te.
Akaona ya kwamba ni maneno ya kiroho,
Amonaki ete ezali makambo na molimo, alobaki amemela Yesu Kristo.
akasema pelekee Yesu mtoto. Wakati walipofika huko, Yesu alikuwa iko mlimani, wanafunzi wake walikuwa chini.
Ntango bakomaki kuna, Yesu azalaki na ngomba, badisciple na ye bazalaki na se.
Huko mlimani alikuwa na Yohane na Petro, watu wawili wiko naishi utukufu huko juu.
Ezali moko azalaki ye na Petro, bato mibale bazali kobika gloire kuna likolo.
Hapa chini wanaleta pepo kubwa yenye kiburi, très resistant,
Awa na se bamemi mipepe ya monene mpenza oyo wana vraiment ezalaki mpenza na moto makasi, ebimaki te.
maana haikutoka. Wanafunzi waliomba, waliomba kwa pepo haitoki.
Bayekoli babondelaki, babondelaki quand mopepe ezali kobima te.
Ijapokuwa ndani ya kitabu cha Mathayo 17 mstari wake wa 14 ikashuka hapo, inatuambia kwamba Yesu alifanya wanafunzi 60, akawatuma waende wapane habari njema na waponyeshe
Engei kozala na kati na livre ya Matthieu 17 verset 14, soki okiti wana, elobeli biso ete Yesu azalaki na bayekoli 60, atindaki bango bakende kopanza sango malamu Ezalaki mpenza motu makasi.
Ndio maana nitakwambia ni kama wewe ndani ya maisha yako kuko vitu yenye katala kupita.
Yango nakolobela yo lokola yo na kati na vie na yo eza na biloko eboya kobima.
Piaka wewe maisha yako tu ni piaka.
Piaka yo vie na yo ezalaka piaka, ezali malamu te, ezali mpenza normal te.
Sasa ni pas normal. Haiko kawaida. Wewe maisha yako kweli umeweza kushinda ulevi, umeshinda ulevi, umeshinda usharati, umeshinda kusema uongo, lakini kuna jambo ambayo iko ndani ya maisha yako ambayo shakashindwa kuondoa.
Vie na yo mobimba yokanisi komela, olongi komela, olongi kindumba, olongi koloba lokuta, kasi eza na eloko eza na bomoi na yo oyo esi ozanga ndenge kobimisa.
Unaweza kuyaondoa, lakini dakika chache inarudia tena.
Okoki kobimisa, kasi na ngonga moke ezali kozonga lisusu.
Jambo kama yale haitoke tu kwa maombi, ama haitoke tu kwa kukemea.
Likambo lokola wana ebimaka kaka te na mabondeli, ou bien ekoki kobima mpe na kopamela.
Unakuja hapa au nom de Jésus, kwa jina la Yesu.
Oye awa au nom de Jésus, na kombo na Yesu.
Haleluya.
Amen.
Ndugu mpendwa, nitakwambia ya kwamba jambo ambaye inayekusumbua haitatoka fasi.
Ndeko molingami, nakolobela yo ete oyo ezali kotungisa yo ekobima kaka boye te.
Yale tuliyaona, wanafunzi walipewa uwezo,
Wana tomonaki badisiple bazwaki nguya, kasi bakokaki kobimisa mopepe wana te.
lakini walishinda kutosha yale pepo. Haleluya.
Amen.
Ndio maana nitakwambia ya kwamba siku ya leo ni siku yako, kwa maana watumishi wa Mungu walipita mbele kwa kufundisha, walifundisha juu ya maombi, wakafundisha kabisa ya kwamba kama mwanadamu hawezi ishi bila maombi, kwa maana maombi yana uwezo.
Yango nakolobela yo ete mokolo na lelo ezali mokolo na yo. Eza na basali na Nzambe balekaki liboso mpo na kolakisa, balakisaki mpo na mabondeli, balakisaki mpenza ke moto akoki kobika sa mabondeli te, po ete mabondeli eza na makoki, mabondeli echangeaka ata loi, mabondeli echangeaka ata makanisi na Nzambe, kolinga na Nzambe echangeaka po ekitaki yo obondelaki.
Maombi inabadilisha hata sheria, maombi inabadilisha hata maamuzi ya Mungu. Kutaka ya Mungu inabadilika, kwa maana ulishuka na uliomba. Haleluya.
Amen.
Ndio maana nitakwambia kwamba wakati unapokaribia maombi inabidi ukaribie kwa ukweli.
Yango nakolobela yo ete ntango ozali kopusana ya mabondeli, esengeli obondela kati na solo.
Haleluya.
Amen.
Yale tuliona ya kwamba kulikuwa hata pepo moja, yale waliletea wanafunzi, kwa maana baba ule alikuwa hayajua kama Yesu anaweza kuponesha mtoto wake.
Wana tomonaki ete ezalaki ata mopepe moko bamemelaki badisiple, po ete tata wana azalaki ayebaki te sike Yesu akoki kobikisa mwana wana.
Alizunguka kwa watu wengi, alizunguluka, hawakuweza kumponesha.
Ayaki mpa na bato ebele, atunaki mpa bato ebele, bakokaki kobikisa ye te.
Haleluya.
Amen.
Kwa yale tutayarudilia tena.
Wana tokozongela yango mpenza mingi te.
Kwa leo tutaongelea maana ya maombi.
Mpo na lelo tozali kosolola ntina ya mabondeli.
Haleluya.
Yes.
Benefisi ya maombi.
Bénéfice ya mabondeli.
Haleluya.
Amen.
Tutasoma ndani ya kitabu cha Isaya
Tokotanga na kati ya livre ya Esaïe, Esaïe 58 verset 28,
58 58 58 6 hadi 8.
verset 58 6 tina 8.
Tutasimama kusoma neno la Bwana.
Tokotelema mpona kotanga liloba na Nzambe.
Isaya 58 mstari wake wa 6 hadi wa 8.
Esaïe 58 chapitre 6 tina 8.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Totangi na nkombo na Yesu Kristo.
Kufunga namna nilivyochagua si hivi: kufunga vifungo vya uovu na kulegeza kamba za kongwa na kuwaacha wale walionewa waende huru, na ya kwamba muvunje kila kongwa, sikugawia wenye njaa chakula chako, na kwa kuingiza katika nyumba yako masikini waliotupwa nje. Wakati unapoona mtu anayekutubu umfunike, wala usimfiche. Na mtu aliye wa wanyama moja naye, pale pale nuru imfunike, wala usijifiche na mtu aliye wa nyama moja. Pale pale nuru yako itatokea kama asubuhi, na afya yako itatokea kama mbio, na haki yako itakwenda mbele yako. Utukufu ya Bwana itakufuata nyuma Kwa kuchagua, kwa kuchunga. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pigia neno la Bwana vigelegele.
Betela liloba na Nzambe maboko.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Magharibi ya leo vita iko mingi sana.
Pokwa na lelo bitumba ezali makasi mpenza.
Haleluya.
Amen.
Mtaelewa tu, tutasonga na neno, hata inakuwa jambo gani, tutasonga tu.
Tokokomprendre kaka, tokokende na bino kaka, ata ekomi lolenge nini, tokokende kaka.
Haleluya.
Amen.
Mahali ambapo tunasoma ni mtumishi wa Mungu Isaya alikuwa iko naomba na kujiswali.
Bipai touti kotanga ezali mosali na Nzambe Ezai azalaki azali kobondela mpe komituna.
Ina wakati watoto ya Mungu walikuwa wanasogelea maombi, wakati wiko nafunga, wakiwa na kujiuliza, sasa kweli mwili yetu tunayatesa?
Eza na ngonga bana Nzambe bazali kopusana ya mabondeli. Ntango bazali kokanga, bazalaki komituna: sikoyo ya solo nzoto na biso tozali konyokola, ya solo tozali konyokola, eloko nini tokozwa oyo tokozwa na kati na mabondeli?
Ndiyo tunayatesa. Kitu gani ndiyo mafanikio ambayo tutapata katika maombi? Haleluya.
Amen.
Sikia sasa, Mungu akafunulia mtumishi wa Mungu Isaya.
Yoka sikoyo Nzambe afeli mosali na Nzambe Ezai na kati na lecture oyo nazwaki biloko 9 avantage.
Ndani ya somo hii nilipata nani nef avantage. Haleluya. Kwa maana nilisema ya kwanza ambaye silaha kubwa shetani anatumia ni kutuaminisha ya kwamba yeye yuko juu yetu, hautaweza, wewe utashindwa.
Amen. Pete nalobaki ete ya liboso oyo arme monene Satana azali kosalela ezali kondimisa biso ete ye azali likolo na biso, okolonga te, okozanga.
Kwa maana yale tuliyaona wakati Yesu walipomwelezea shida ya yale ya ule mtoto, wote walimwelezea kwamba ni shida kubwa sana.
Po ete oyo tomonaki ntango Yesu balobelaki ye problème ya mwana wana, bato balakisaki on dirait ezali monene, ya monene mpenza.
Kama wewe ndani ya moyo wako yale shida unayo unayaona kubwa.
Lokola yo na kati ya motema na problème ozali na yango, ozali komona yango monene mpenza.
Huyo baba wakati alisogelea Masia, kwa maana alikuwa ameona magumu yamekawa, akaona ya kwamba inabidi Yesu naye apime kama unaweza kuja kusaidia mtoto wangu.
Papa oyo ntango apusanaki Masiya, po ete amonaki problème eumeli mpenza, amonaki ete esengeli Yesu ye mpe ameka, ameka soki okoki, yaka kosunga mwana na ngai.
Haleluya.
Amen.
Hapo Yesu akamwambia, yawezekana kwa yule ambaye yuko na imani.
Yesu alobelaki ye, ekokisami epai na moto azali na kondima.
Pendwa, ninajua uko mahali hapa, ndani ya moyo wako uko na shida ambayo ishakawa sana, mie siyajue, wewe unayajua mzuri kunipita mimi, kwa maana wewe ndio unaishi,
Ndeko, nayebi ete ozali esika na kati na motema na oza na problème oyo esi eumeli mpenza, nga nayebi yango te, yo oyebi yango malamu koleka ngai.
Po ete yo nde ozali kobika yango, yo nde ozali kobika yango.
kwa maana wewe ndio unaishi yale. Ndio maana nitakwambia ya kwamba katika magharibi ya leo, shida ambayo unayo haiko kubwa kupita Mungu wako.
Yango nakolobela yo na kati na pokwa na lelo, problème ozali na yango ezali monene koleka Nzambe na yo te.
Shida ambayo unayo sio kubwa kupita Yesu.
Problème ozali na yango ezali monene koleka Yesu te.
Yale ambayo shetani anatuonesha, anatuoneshaka yale ambayo tuko leo ili tuweze kukata tamaa, lakini yale ambayo Mungu anaandika juu yako mbele hata uzalike, yaliandikwa ya kwamba wewe utatawala chini ya jua.
Oyo Satana azali kolakisa biso, alakisaka biso oyo tozali lelo po tokata elikia. Kasi oyo Nzambe akomi mpo na yo, avant yo botama, ekomama ete yo kotambwisama na se na moi.
Iliandikwa ya kwamba wewe utakuwa mtu ya thamani, lakini yale ambayo unaishi ni ukweli ya Mungu, inapigana na realite ya dunia, na yale isikuogopeshe, kwa maana Mungu iko pamoja nao.
Ekomami ete yo kozala moto na ntina. Kasi oyo ozali kobika ezali kosala na Nzambe, ezali kobundisama na réalité na mokili. Wana ebangisa yo te, po ete Nzambe azali elongo na yo.
Haleluya! Ndio maana mimi nazoea kusema wakati ninasogelea Mungu, hata nguvu za giza zinakuya hadi sikwake na kuogopa, kwa maana yule iko pamoja nami ni kubwa kuliko magumu ambayo ninayo.
Amen. Yango wana namesana koloba, ntango nazali kopusanela Nzambe, ata makasi na molili ekotali, nabangaka eloko te, po ete ozali elongo na ngai azali monene koleka pasi oyo nazali na yango.
Haleluya!
Amen.
Ile pepo ikakamata mtoto.
Mopepe wana ezwi mwana.
Wakati Yesu alipoiona, Biblia inasema wakati aliona Yesu ikatupa mtoto chini.
Ntango Yesu amonaki, Bible elobi ete ntango amonaki Yesu, ebwaki lisusu mwana na se.
Watu wenyewe walikuwa pale, nyewe peke mnajua, wakasema mtu yuko mgonjwa, kisha tena mtu anaanguka chini.
Bato bazalaki wana, bino moko boyebi, soki balobi moto aza malade, ape moto yango akwe lisusu na se, mpo na nini?
Juu ya nini? Juu ya mwenyewe alimletea mtunzi.
Po ete bamemelaki abikisa ye.
Utasikia compassion, huruma ya ule mtu, watu wakasogea.
Okoyoka compassion, mawa na mwana wana. Bato bapusani.
Biblia inasema ile pepo ikawika sana, ikamtupa ya ajabu.
Bible elobi ete mopepe wana ekangi makasi, ebwaki ye makasi.
Yesu akauliza baba yake, ndipo baba yake akasema, kama utaweza basi unisaidie.
Yesu atunaki tata na ye, papa na ye alobaki, soki okolonga papa, sunga ngai.
Ndipo Yesu akamwambia, inawezekana kwa yule ambaye anaamini.
Yesu alobelaki ye, ekoki epa na moto oyo aza na kondima.
Haleluya!
Amen.
Magharibi ya leo ninakuja kuambia yale ambaye maombi itatenda ndani ya maisha yako itashangaza dunia nzima, kwa maana sijaona mtu ambaye aliyetumainia Masia na
Pokwa na lelo naye kolobela yo, mabondeli ekosala kati na bomoi na yo, ekokamwisa mokili mobimba. Tomona moto te oyo andimeli Masiya
Maombi mwezi moja, kisha mwezi moja anashuka, anakuta réponse yenyewe anapata
Akoti mabondeli un mois. Après un mois, akiti.
Akuti eyano oyo azwi ekomi nde différent.
inakuwa tofauti. Alikuwa saa zingine na barua moja kwa kazi, wamemwambia kazi itaisha, lakini tena kisha kushuka maombi anapata ingine lettre,
Azalaki na lettre moko ya mosala, balobeli ye mosala ekosila, kasi kokita na ye mabondeli, azwi te lisusu lettre mosusu, bazali kosuspendre ye 2 semaines lisusu.
tunakususpend 2 semaines tena utakuya na tuko nachunguza maneno yako.
Okoya mpenza ozotala makambo na yo.
Anasema basi, anaweza hata kurudia kwa mtumishi wa Mungu, papa, tangu tumeingia maombi ndipo wamenifukuza.
Alobi awa akoki ata kozonga epa mosali na Nzambe: "Papa, depuis tokoti mabondeli, babengani nga lisusu.
Kwa nini shetani anafanya hivi?
Mpo na nini Satana asali boye?
Shetani anafanya hivyo juu kate maombi, uache maombi, udécider hapana, mimi naacha.
Satana asali boye okata mabondeli, otika mabondeli, odécider te, nga natiki na ngai."
Yale ni intimidation.
Wana ezali intimidation.
Kama alifanya na huyo mtoto, wakati aliona Yesu akatupa mtoto chini.
Soki asalaki na mwana wana, ntango amonaki Yesu, abwaki mwana lisusu na se.
Wakati mtoto alitupwa chini, Yesu akakemea pepo.
Ntango mwana akweyaki na se, Yesu apamelaki mopepe.
Aha, mtoto akanyamaza kimya.
Amen. Mwana afandaki kimia.
Watu wote wakasema, oh, amekufa huyu, amekufa.
Bato nyonso balobi: "Ho, akufi sikoyo, oyo akufi."
Kama wewe unajua sasa unaomba yake inakuwa fois 5 ndani ya maisha yako, crise inakuwa mara 5.
Lokola yo oyebi, ntango ozali kobondela, ata soki ekomi fois 5 na kati na vie na yo, crise ekomi nde 5 fois, okutu motuna: "Nzambe na ngai, mpe mbongo ata ekofungola, ata ya chai ezali kozanga."
Unajiuliza, Mungu wangu, na franga tena ya kufungula chai niko nakosa, ijapokuwa inaandikwa ndani ya Biblia, yule ambaye iko na Bwana, yule iko na Yesu atatenda na atasonga mbele.
Ah, yango ezali ekomami na kati na Biblia: oyo azali na Nkolo, oyo azali na Yesu, akosala mpe akokende liboso.
Sasa mimi niko na Mungu gani?
Sikoyo nga naza na Nzambe nini?
Haleluya!
Amen.
Shetani nakupatia mashaka, ninakwambia ile nyuko naona iko intimidation, iko intimidation juu usitoke ndani ya hali yenye uko na
Satana apesi yo baproblème, nalobeli yo, oyo ezali komona ezali baintimidation, ezali nde baintimidation po obima na lolenge ozali.
mtoto akakuwa kama amefariki.
Mwana akomi lokola kufi, Yesu atelemisaki ye, bato bakamwe: Hey, azalaki nde na bomoi, nzoka azali.
Yesu akamsimamisha, watu wakashangaa, kumbe alikuwa kimaisha. Pendwa, magharibi ya leo ninakwambia ya kwamba hali ambayo unayopitia haitakuzika, hali ambayo unayoona haitaharibu maisha yako.
Ndeko, pokwa na lelo nalobeli yo ete lolenge ozali kolekela ekozikisa yo te, lolenge ozali kolekela ekobebisa vie na yo te.
Yale ambayo unapitia ndiyo kuinuliwa yako.
Oyo ozali kolekela, yango nde kotombwama na yo.
Acha wakutete.
Tika batonga yo.
Kama wakutete, wakati Mungu atakubariki, nani ataongelea baraka yako?
Soki batongi yo te, ntango Nzambe akopambola yo, nani akoloba mpo na lipamboli na yo?
Kinywa yale ambayo iko na kuteta, kinywa ambayo ilikuchamba, ndiyo itakuwa kinywa ya kusifu wakati utabarikiwa, ndiyo itakuwa kinywa ya kuimba wakati utabarikiwa, na kusema ya kwamba huyu ni Mungu, haiko mtu ndiye alifanya.
Ah, monoko ezali kotonga yo. Ah, monoko efingaki yo, yango nde kozala monoko ya kokumisa ntango kopambolama. Ekozala monoko mpe koyemba ntango kopambolama, mpe koloba ete oyo azali Nzambe, ezali moto nde asali te. Amen, amen.
Haleluya! Tena nitakwambia usiwe na woga, kwa maana woga ndio mwanzo ya mashaka.
Ndeko, na kolobela yo, kozala somo te, po ete somo yango nde ezali ebandeli ya pasi.
Na Biblia inatuambia ya kwamba wakati unapokaribia mashaka, yale ndiyo imani inaenda mbali, na hatuwezi kumpendeza Mungu bila imani.
Bible elobi biso ete ntango ozali kopusanela pasi oyo nde kondima eke mosika. Tokoki kosepelisa Nzambe te sa kondima.
Haleluya!
Amen.
Iko ngumu sana kupendeza Masia bila imani.
Eza makasi mpenza kosepelisa Nkolo sa kondima.
Sasa shida ya kabambi ambao tunao sisi watoto ya Mungu, tunakuja kukanisa juu ya kusema tu basi iko siku ya Mungu, ishakuwa tabia yetu, tuweze tuombe.
Problème ya monene oyo toza nango bana Nzambe, toyaka na église mpona koloba kaka ee ezali mokolo ya Nzambe, esi ekomi ka lolenge na biso, tika tokende kobondela.
Lakini wakati wanaongelea miujiza unasema si iwe ile, nimefanya miaka 7 ninaombewaka kila siku, siaonaka hata wenyewe wataombewa kwanza leo, baende kwa baombewe, mie sitaomba.
Kasi ntango balobi mpona miracle, olobi ete ngai nayebi yango te. Esali 7 ans nabondelaka mikolo nyonso, namona nano te. Oyo babondeli nano lelo, bake babondela mpona bango, ngai nakobondela te.
Ule ni shetani iko na kuonesha ya kwamba hawezi weza.
Wana ezali Satana azali kolakisa yo ete okoki kolonga te.
Kuna Wakristo wengi wametika kuishi na mamizigo yao.
Eza na bakristo ebele bandimi kobika na bamikumba na bango, kasi ngai epa na biso tobalaka te.
Basi mie wote watolewa, kama mkubwa hayaenda, we mdogo hawezi enda.
Soki yayaki nano te, yo leki okoki kobala te.
Basi sie kwetu hatuwezi panda sana, unaweza anza biashara lakini maisha yanabakia hivi.
Kasi epa na biso tokoki komata mpenza te, okobanda mosala kasi mpe ekotikala kaka wana.
Nani anakuambia vile?
Nani alobeli yo bongo?
Uliumbwa huko mawazo takatifu ya Mungu.
Okelamaki na mayele masantu na Nzambe.
Wewe ni mawazo takatifu ya Masia.
Yo ozali makanisi masantu na Nzambe.
Yale ambayo shetani anakuonesha, anaonesha yaliyo yasiyo yako, kukuonesha ya kwamba iko juu ya maisha yako, na hawezi panda juu ya maisha yako, kwa maana wewe ni wa juu sana na wa maana machoni mwa Mungu kumpita shetani.
Oyo Satana azali kolakisa yo, azali kolakisa oyo ezali ya yo te, kolakisa yo te azali likolo na vie na yo. Akoki mpe komata likolo na vie na yo te, po ete oyo ozali ya likolo mpenza mpe ya ntina ya miso na Nzambe koleka Satana.
Haleluya!
Amen.
Ndio maana Isaya anatuambia.
Yango Esaïe Nga nabondelaka kutu nabimi na jeûne ya 10 jours sikoyo, kasi namoni nano eloko te.
Tayari nitoka kushuka msheni ya 10 jours sasa, lakini siyaona kitu. Pendwa, Biblia inatuambia kwamba wakati tunasoma hii kitabu, wakati unafunga chakula, mbele ya kuanza kujima chakula, inaomba ujime kwanza zambi.
Ndeko, Bible elobeli biso ete ntango totangi livre oyo, ntango oboyi kolia, liboso ya kobanda komipela biloko, esengeli oboya nano masumu.
Haleluya! Na ukisha jima zambi, unatafuta umoja na ndugu yako wa pembeni.
Amen. Ntango oboyi masumu, oluki bomoko na ndeko na yo ya pembeni.
Haleluya!
Amen.
Hauwezi tafuta umoja na Mungu na hauna umoja na ndugu yako ambaye alikorogana naye.
Okoki koluka bomoko na Nzambe te soki ozali bomoko na moninga na yo pembeni te.
Hawezi jibiwa na Mungu na hauna amani na mwenzako pembeni.
Okoki kozwa eyano na Nzambe te oza na kimia na moninga pembeni na yo te.
Kitu kingine ya kuongeza, wakati unaomba inabidi uwe ujiime.
Eloko mosusu ya kobakisa, ntango ozali kobondela, esengeli omiboya.
Watu wengi hawawezake kujima hata telefoni.
Bato ebele bakokaka komipimela ata telefone te.
Haleluya!
Amen.
Utaona mtu iko kumaombi, au nom de Jésus,
Omoni moto aza na mabondeli, au nom de Jésus, au nom de Jésus, na kombo na Yesu, makanisi na ye nyonso eza na kati ya telefone.
kwa jina la Yesu, mawazo yote iko kutelefoni. Tandis que sisi watoto ya Mungu tunapenda tupate miujiza ya mengi, maneno kabambi kabambi, na hatupendi kujisacrifier.
Lokola biso bana na Nzambe tolingi tozwa miracle ya mingi, makambo minene minene, tolingi kose sacrifier te.
Haleluya!
Amen.
Wakati unapopanda mlima inabidi ujipatie muungano wewe na Mungu,
Ntango ozali komata ngomba, esengeli opesa otia mpenza bomoko na yo na Nzambe te, po ete bato ebele
kwa maana watu wengi wanapenda sana kukuwa na wanadamu wenzao
balingi kozala mpenza na bato lokola bango koleka kozala na Nzambe.
kupita kukuwa na Mungu. Sasa kwa nini hawaone miujiza?
Mpo na nini bazomona miracle te?
Kwa maana kinywa yao inazoea kuongea na wanadamu wenzao.
Po ete minoko na bango emesani kosolola na bato baninga na bango.
Ndipo wakati anapoongea na mwanadamu hawezi kuwa na uwezo juu yake.
Ntango azali kosolola na moto, akoki kozala makoki likolo na ye te.
Kinywa ambaye inazoea kuongea na Mungu, wakati inaongea na mwanadamu inakuwaka na ukubalizi ya Masia.
Monoko emesani koloba na Nzambe, ntango elobaki na mpo na moto, ezalaka na kondimama na Nkolo.
Haleluya!
Amen.
Wakati unapoingia kimaombi, usiwe mtu wa kuongea ongea.
Ntango ozali kokota na mabondeli, kozala moto ya kolobaloba te.
Ongea na Mungu wako.
Solola na Nzambe na yo, problème na yo lobela nde Masiya.
Shida yako uiambie Masia, shida unayo uiambie Mungu.
Problème ozali na yango, lobela nde Nkolo.
Haleluya! Na utaona mkono wa Bwana.
Amen. Mpe komona loboko na Nzambe.
Maombi, Mungu haijibu yake estomac vide.
Mabondeli, Nzambe apesaka eyano na estomac vide te.
Mungu ajibu yake kugonda ya mtu.
Nzambe apesaka eyano te kokonda na moto.
Eh, Mungu, nimegonda.
E Nzambe, nasi nakondi. Aa, Nzambe apesaka eyano bongo te.
Mungu ajibu yake yale. Mungu anajibia umoja pamoja naye.
Nzambe apesaka bomoko elongo na ye.
Wakati unaposhuka kuingia maombi, sio kusema kupanda mlima ndio kuenda Beu.
Ntango ozali kokita mabondeli, elingi te koloba komata na ngomba nde kokende na Beu.
Haiko kwenda katika mlima ya Gondo.
Ya kokende na ngomba.
Mlima ni umoja, utakaso pamoja na Mungu na Roho Mtakatifu.
Ngomba ezali bomoko, kopetolama elongo na Nzambe mpe Molimo Mosanto.
Haleluya!
Amen.
Yale ndiyo mlima.
Wana nde ngomba.
Unapanda mlima, unakataa watoto, unaacha mke wako, unaacha wandugu, unakataa kusikia, unasikia tu Mungu.
Omati ngomba, oboyi bana, otiki mwasi na yo, otiki bandeko na yo, oboyi koyoka, oyoki kaka Nzambe.
Yale ndiye mlima bora.
Wana nde ngomba na Beu.
Haleluya!
Amen.
Yale ndiye mlima bora.
Wana nde ngomba malamu.
Lakini kinyume ya yale, usiseme ya kwamba naombaka.
Kasi na nsima na yango, koloba ete te tobondelaka.
Haleluya!
Amen.
Wengi wanaombaka, anatoka ndani ya dhambi, ulisharatika jana, una après juma moja.
Ebele bato babondelaka, abimi na kati na masumu, ozaki kindumba lobi, après semaine moko.
Haleluya!
Amen.
Huko mtu mmoja nilikutana naye kazi, huko ananielezea shida zake.
Eza na moto moko nakutanaki na ye na mosala, azoyebisanga problème na ye.
Alikuwa kama muombaji, akaachililia kazi ya Mungu.
Azalaki atiki mosala na Nzambe.
Mungu akamuongoza kwangu, hatuongeake naye.
Nzambe atambwisi epa na ngai, tosolaka na ye te, me Nzambe atindi epa na ngai.
Mungu anamtuma kwangu, anaambia uende uone ule papa mule, akwambie ufanye nini wakati niko.
Alobi kende komona tata wana, alobela osala nini na ngonga oyo.
Anakuya, papa jambo.
Aye, papa mbote.
Nikamwambia jambo.
Ayebisi ye mbote, oye komona ngai?
Unakia niona? Ase wewe unakuwa kauli.
Alobi yo nde ozalaka awa?
Nikamwambia ndio.
Ngai nalobi ngai, ezali ngai.
Iko mimi. Ase Mungu ananituma nikuye kwako nijieleze, niko na shida.
Alobi Nzambe atindi ngai naya epa na yo, namilobela, naza na problème.
Niko na shida.
Oza na problème?
Ase ndio.
Alobi ye.
Niambia eleza basi.
Nalobi loba kasi.
Niambia roho ndio nakutuma.
Ngai nabi motema nde etindi yo.
Mungu aliniambia nikije kwako.
Alobi Nzambe ayebisi ngai na komona yo.
Akaanza niexplique maisha yake, kisha na yenyewe kunaishi.
Abandi koexpliquer ngai vie na ye mobimba mpe ayo azali kobika.
Mpendo, nikamwelezea kwamba kweli maombi ni njema, lakini wakati unapoomba na ulifanya dhambi na uyatengeneza, usiwaze ya kwamba Mungu atakukubali.
Ndeko, nalobelaki ye ete ya solo mabondeli ezali malamu, kasi ntango ozali kobondela osalaki masumu nano obongisi te, kokanisa te Nzambe akondima yo.
Yale tu ni maji yule ya bata.
Wana ezali kaka mai likolo na libata.
Haleluya.
Amen.
Akaniambia yeye anajua mbele ya kuomba anataka jiombolezee.
Ayebisi ngai ye ayebi liboso ya kobondela abandaka nano
Yeye peke Nilombea pardon.
Amisengeli nano pardon.
Mungu nisamee, nilifanya dhambi.
Nzambe limbisa nga, nasalaki masumu.
Juma moja yeye akishajilombea pardon, kisha anaingia maombi.
Après une semaine, soki amisengeli pardon, après akoti mabondeli.
Kuko dhambi nyingine ambayo inaomba kukiri mbele ya makuhani za Mungu.
Eza na masumu mosusu esengeli koloba liboso ya bato na Nzambe.
Kuko dhambi ambayo kama uzinifu hawezi kujilombea usamaha, inaomba ulombewe usamaha, kwa maana uzinifu ndani ya maisha ya mwanadamu inatoa uwezo ya Mungu na uwepo ya Mungu inaenda mbali na wewe.
Eza na masumu oyo soki lokola okoki komikoli, esengeli osambela po ete kindumba na vie ya moto ezali kobimisa nguya na Nzambe mpe nguya na Nzambe kati na yo.
Ukataka tu wewe muombaji ujue uwezo ya Mungu, sharatika tutaona.
Soki olingi yo mobondeli, oyeba nguya na Nzambe, osalaka kindumba okomona.
Ubaulize wenyewe washakafanya ile vile wanafanya hivi.
Tuna bao basi basala eloko wana, basalaka boye.
Haleluya!
Amen.
Yaani napunguza nguvu za Mungu.
Wana mpe ebimisaka nguya na Nzambe.
Nikamwambia njia yako ambayo uko unatembea ndani haiko mzuri.
Okolobela ye nzela ozali koleka na kati ezali malamu te.
O, hii hali haustahili kukuwa rafiki wa makanya na lubao.
Lolenge oyo okoki kozala camarade bakanya mpe na balukuku.
Omba sana ndani ya maisha yako.
Bondela makasi kati na bomoi na yo, ye na Nzambe na ye kasi akendeki
Kama yeye na Mungu wake alikwenye alienda, basi sijui yenyewe takuwa benefisi ya maombi.
nayebi te ekozala likambo bénéfice ya mabondeli.
Maombi ambaye inakubaliwa na Mungu.
Mabondeli oyo endimami na Nzambe.
Kitu ya kwanza, maombi inatoa malie ya dhambi.
Eloko ya liboso, mabondeli ezali kolongola malie ya masumu.
Haleluya!
Amen.
Malie ya dhambi.
Malie ya masumu.
Unaangalia ulikuwa na dhambi fulani, umeombewa usamaha.
Otali ke nazalaki na masumu boye, nabondeli mpona kolimbisa.
Wakati unapoomba unakaribia maombi, yale moto ya maombi inatosha malie.
Ntango ozali kobondela, opusaneli mabondeli, moto na mabondeli ebimisi malie.
Dhambi inakuwa kanalie namna gani?
Masumu ezalaka na balie lolenge nini?
Saa zingine sawa uzinifu.
Lokola kindumba,
Uko mtu ambaye unazalika ndani ya jamaa yako, ndani ya jamaa yako kuna mashida mbalimbali.
ozali moto obotami na libota na yo, eza na libota na eza na baproblème différent.
Saa zingine kwenu muko na hewa ya kukua na kiburi,
Ntango biso epa na bino bozali na lolenge ya kozala na balokele, biso epa na bamosusu, epa na bango ezali kindumba.
saa zingine kwa mwingine kwao ni usharati. Mnakutana na mwanaume ambaye sio mume wako kwa barabara, mnapendana.
Okutela mobali azali mobali na yo te, na balabala bolingani.
Siku ya leo mimi nakwambia ni hatari, aingo yake hata nisemee.
Mokolo na lelo ndeko na ngai ezali somo, esalaka ata une semaine te.
Zamani wakubwa wenyewe walitutangulia, walikuwa wanafanya hata miezi na yuko na kerezea sere hapo, na sere na yeye sogelea ule bwana, wanakuwa wanamtumia kaletre, unapelekea dadako kwa yale wanakupatia bombo.
Bakolo bazalaki liboso na biso, baza esalaka basanza, bazali kolinga ndeko na yo, bazali kopusana mpe mobali wana, bazali kotindele mwa lettre, omemeli sœur na yo, oyo bapesi yo mpe bongo.
Mekwa leo hata siku moja watu washakuwa tayari.
Lelo ata mokolo moko te, bato bakoma nde prêt.
Unafika barabara haujue mtu hauyamuonaka, mnakutana mnapendana, na ile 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 siku mnaenda lala pamoja.
Okomi na balabala, oyebi mpe moto te, omona nanu ye te, okutani, bolingani, mokolo wana kaka oke kolala esika moko.
Hatari sana, hatari.
Ezali mpasi mpenza, ezali mpasi.
Haleluya!
Amen.
Kama unakutana na mtu wakati hafunguliwe, yeko na pepo zake, unamwachia 50% ya 50% ya mapepo, na wewe naye anakuachia 50.
Soki okutani na moto, ntango afungwami te, ye aza na mopepe na ye, otikali 50%. 50% ya mipepe, ye mpe atikeli yo 50.
Kisha ile malia zinakokotana.
Mpe balie wana ezali kobendana.
Kwa yale mimi nilipaswa kuiona, niliona hiyo hata katika unyumba mengi, unyumba mingi, kwa unyumba wengi mapepo zinasogelea kwa Maria.
Wana nga nakokaki komona, namonaki yango na kati na mibali, na mabala ebele, na mabala ebele mipepe epusanelaka bamariés.
Unaenda kutana na kama mwanamke nje kiko na kiburi, sasa unakutana nako anakuoneshea kwamba yeye kwa special kupita bibi yako.
Okutani na mwasi libanda aza na orgueil, ntango okutani na ye alakisi yo ke ye azali spécial koleka mwasi na yo.
Unakutana naye kimwili, anakugabulia mapepo.
Okutani na ye kuna na nzoto, pembeni yo mpe mipepe.
Sasa unakuja kwako kunyumba, unalala na bibi yako pale pale, kiburi inainuka ndani yako.
Ntango oye pano na ndako, olali na mwasi na yo wana mpe orgueil ekoti na kati na ye.
Unaanza jiuliza, huyu inakuwa yeye, mbona anakuwa hivi?
Obandi komituna, oyo ekomi ndenge nini? Azalaka boye te.
Ushamwachia, haiko yeye, lakini uonjo lileta.
Osotikeli ye, ezali ye te, yo nde oyaki na yango.
Haleluya!
Amen.
Ndiyo maombi inakata malia, haleluya, ya dhambi.
Mabondeli ekataka balien. Amen. Ya masumu.
Kitu ya pili ambayo maombi
Eloko ya mibale oyo mabondeli
inaleta uhuru, liberté.
epesaka pole, epesaka liberté.
Ulikuwa na mzigo, unasikia vitu na kusonga, lakini wakati unaomba unasikia uko libre.
Ozalaki na mokumba, oyoki ke makambo ekangi yo, ntango obondeli okomi libre.
Kitu ya tatu, maombi inafungulaka mtu.
Eloko ya misato, mabondeli efungolaka moto.
Haleluya!
Amen.
Maombi inafungulaka mtu.
Mabondeli efungolaka moto.
Wakati ulikuwa mfungwa, inakuacha hai wazi.
Ntango ozalaki ya kokangema, etiki yo polele.
Haleluya!
Amen.
Inafungua.
Efungoli.
Kufunga maombi chakula na kufunga chakula na maombi
Kokanga mabondeli kolia, kobondela mpe kokanga bilei efungwaka.
inafungua. Haleluya!
Amen.
Yale ni avantage ya maombi.
Wana ezali avantage ya mabondeli.
Ya ine,
Ya mine, Ekangaka mikumba.
Inavunja mizigo.
Ebukaka mikumba.
Ulikuwa na charge ambayo ulikuwa nayo yule mgongo, lakini kwa kitu unakaribia maombi, pendwa, inavunja, inavunja.
Ozalaki na charge oyo ozalaki nango na mokongo na yo, lokola opusani mabondeli, ndeko, ebuki, ebuki.
Nitakwambia ina yale ambayo wazazi wetu walifanya, mizigo yenyewe walibeba, na sio wakati tunazaliwa inataka kuja ndani yetu, lakini wakati tunakaribia maombi inavunja mizigo.
Nakolobela yo, eza na oyo baboti na biso basalaka, mikumba oyo bango bamema. Biso mpe ntango tobotami elingi mpe ya kati na biso, kasi ntango tozali kopusana mabondeli ezali kobuka mikumba.
Haleluya!
Amen.
Maombi inavunja.
Mabondeli ezali kobuka.
Kitu ya tano ambayo maombi inafanyaka, inaungaka mwanadamu, inaunga mwanadamu katika uwezo takatifu ya Mungu.
Eloko ya mitano mabondeli ezalaka moto, ezali kosangisa moto Na nguya bosantu na Nzambe.
Haleluya!
Amen.
Inakuunga na Mungu katika hali takatifu.
Ezali na lolenge ya bosantu.
Kitu ya tano.
Eloko ya mitano.
Kitu ya sita, mafungo inaleta mwangaza.
Oyo ya motoba, kokanga epesaka lumière.
Haleluya!
Amen.
Kuna watu wengi sana wanateseka ndani ya kanisa.
Eza na bato ebele bazali konyokwama na etonga.
Haleluya!
Amen.
Wanakuwa na mari de nuit na mafemme de nuit, kila siku kalala, unalotaka tu mbaya, unalamuka na ushafanya tendo, ushafanya acte ya mabaya.
Baza na bamari de nuit, baza na bafemme de nuit. Mikolo nyonso soki olali olotaka mabe, olamuki mpenza osali makambo, ososali acte ya mabe.
Kuna wengi ambaye anaweza fanya miaka hayajuaka kama ni nini.
Eza na mingi baoyo akokosala mbula.